As usual, Oria TB, boy handsome home and away. Obinna, fukuza kabisa. Fukuza. Unajua kuna ujinga zingine yenye mtu sasa akileta kwa kazi yako unafaa kufukuza. Obinna, fukuza. Wacha lie. Ajalia bado, wacha lie. Sisi tumeona machozi mingi. Hakuna venye unaweza pewa kazi, unaanza kuleta mambo ya ufala kwa kazi, mambo ya ujinga. Obinna amesaidia watu wengi. Na Obinna alikuwa na angalieni picha ya zamani ya huyu Pamela na uangalie picha ya saa hii. Obinna ameosa na Obinna hata hajai kula hata nya. Obinna hajai kula. Yeye naye anataka peane. Eh? Apeana hapo, then anataka kuanza kuleta tena madharau hapo. Obinna hawezi kubali. Hizo ni ujinga zenye hakuna. Obinna ndiye ameosha hii kitu. Obinna ndiye amesafisha hii kitu. Obinna ndiye amefanya hii kitu inang'ara. Then yeye anapeana kwingine, then pia analewa, anaanza kuongea vitu zenye yeye anajua. Obinna, fukuza Pamela, rudi nyumbani Homa Bay. Arudi nyumbani Homa Bay. Sisi hii hatutaki ujinga. Na Obinna saa hii fanya kazi yako independent. Naona hao wasichana wanazaribia mtu jina. Hao wasichana wa kusaidiwa saidiwa wachana nayo. Obinna, anza kufanya kazi independent. Wewe rafiki yangu, anza kufanya kazi independent. Hao wasichana una employ hao kwa hiyo kazi yako watakuletea shida mingi sana na wananchi. Watu wanaweza dhani, unajua watu wanaoneanga wasichana sympathy. Watu wanaweza dhani Pamela ndio mzuri, kumbe Obinna ndio mzuri, Pamela ndio mbaya. So mimi nataka kuambia Pamela, popote umepewa kazi, unafaa kufunika mdomo, perepere mingi unaacha, then unafunika pusi yako pia. Pumbavu wewe.
Obinna top the building, mimi nakula na nakuacha. Okay, Obinna amekula Pamela na akamwacha, lakini Pamela mwenyewe ndiye alitaka hiyo msiba. Pamela mwenyewe ndiye ametaka ndiye mwenyewe. Na unasemanga miba wa kujidunga auambiwi pole, na ukiambiwa pole itakuwa umeitoa. Ushatoka hapo. Ulikuwa wapi kipindi unafanyiwa? Kwa nini hukutuambia? Hmm? After ushafanyiwa umewachwa ndio unatupa kwa watu, si ndio? Wakusaidie. Wewe pia anza kunyongesha, si wajali wenzako wamejaa hapo online wananyongesha kina Nyakwera, kina Prince Mwiti, kina Cindy. Hao ni wenzako. Wewe pia fungua group, jipige makeup unyonge. Na upige kelele pale online utalipwa. Na gift zikapa za watu kusikia ushamba yako, unalipwa. Lakini wewe mwenyewe pole. Sikiza hapa alisema ni anataka nani? Yeye anapenda nani?
Hiyo nilivaa tu juu nilikuwa namcrushia.
You are crushing for Obinna?
Nilikuwa namcrushia.
Okay.
Yeah. So honestly I did a video. Nilikuwa natamani kummeet sana. Honestly alikuwa nilikuwa nampenda. Yeah.
Mama, wakati ulikuwa unatakana ulikuwa na confidence. Ulikuwa na karoka nataka haya ushampata akakusenyenta, ashakuacha. Wewe nyonge.
Lakini Pamela, kwa mawazo yangu mimi, Pamela Oga Obinna angetulia tu, eh? Angeenda itana expose Obinna tu, oh, sijui tu walidinyana, wameye kuwa na mdinyo, eh? Obinna alikuwa kisiwa kimdinya. Yeye Pamela ange focus, anajua kenye anataka, eh? So kama alikuwa amedinyana kitambo, si basi ungetuambia kitambo, eh? So after umekuja kukorofishana sasa hivi unakuja kumwanika eti oh, eh? Wewe unge focus. Utengeneze pesa yako vizuri, ufungue brand yako vizuri, focus na mambo yako, then hakuna mtu mwenye atakuandika forever. Oga Obinna hapo akupatie kazi maisha yako yote, eh? So anyway, kila mtu na maisha yake.
Eh? Hata kama walisema ati shughulika na maisha yako wako, hii pia lazima niwaambie. Hmm? Hamjajua Pamela amefutwa kazi kwa Obinna. Hmm? Watu wenye walikuwa wanafuatilia vipindi za Obinna, Pamela ni mtu ambaye alikuwa anaambiwa tuletee hapo soda, tuletee hapo maji. Anapeleka maji. Sasa saa hizi Pamela venye umetoka kwa Obinna, sasa tutakujua aje? Si tulikuwa tunapenda venye hiyo moment tunakuona kwa Obinna umekaa hapo. At least tunasema msichana wetu anatuwakilisha. Saa hizi sasa sijui shetani mgani alikuingia, sasa umeharibu mahali penye unakulia unga. Hata mambo yenye tulikuwa hatujui tukajua. Yaani mambo yenye tulikuwa tumefichwa ndio hiyo imefichuliwa. Unajua msichana nyinyi hamjui, mimi nilikutana na Pamela. Pamela amepepa mtulinga. Amepepa mtulinga ni kama anahama. Msichana mrembo.
Msichana wa Ingo, mtoto kutoka Pondo. Saa hizi sijui msichana wenyewe amevutwa kazi ataenda wapi? Ati ni baada tu ya unajua wasichana mnakuanga na udaku ati unajua sema hivi nini nini utrend. Kumbe sasa unaharibu mahali penye unakulia. Pamela. Aki by the way tuombee Pamela. Aki Pamela sukujenge tu basi tukaenge tu na wewe. Unajua watu wa heartbreak. Ukuje tukae tu wote. Pamela tupige tu content kama kawaida, tupige tu comedy. Guys, kama mnajua Pamela penye yako mshe tu kweli akuja tupigenge comedy na mi kuna venye alinibamba tu venye tulikutana naye guys. Hata nyinyi mliona tulifanya naye video. Ako mrembo, ako na mtulinga. So mi hata si eti na clout chase, mi nataka tu akuja apige content because ako mfani.
Oga Obinna, ngoja kwanza, ngoja. Unanionaje mimi? Ati Nairobi kuna baridi. Sasa Pamela akaambia Obinna hivi ati nini?
Oh baby, ah, eh, I, Malaysia, ooh.
Ati juu Obinna ni mlamba lipstick akalamba mwenzake. Alafu cha kushangaza anaanza kugeuza ati ni sijui Mone, sijui Gode, sijui Mone, wewe. Wewe utakuwa unafungua pale ya kibanda katakataka kama Geoffrey Mosiria venye huwa hajielewi, venye pia hujielewi, ili ukule watoto ya watu. Kama hivyo ndio ulifanya demo wa Facebook, huyo mtoto ana roho ngumu na amenyamaza tu, hataki kuzungumza, lakini kwa sababu Majaluo ni washenzi anatoboa siri, na wakati ulikule hakusema, angetuambia wakati ulimkula.
Hakuna.
Hebu msikize venye Obinna jana amesema.
Pamela did. Pamela fired. I was like, ati kosa wewe umesoma Pamela, sasa wewe waambie Pamela ako wapi? Waambie Pamela na Munez tuliwapata wakifanya nini?
The brother SB
Tulipata Pamela na Munez.
Mimi sitaki maneno. Mimi nitaokota vibaya.
Unaokota na nani?
Nitasema hapo tu Facebook kwanza, TikTok wataenda tu wakati.
I wonder.
Wewe hata mchezo wewe, single father wewe, single father.
But either way, story hata ikukuwa about ye kuanika Oga ama kuongea ujinga yenye inatarnish jina ya Oga. Ujinga ni msee amekupatia job. Let me tell you. Unaona ukiwaipata platform na msee kama Oga Obinna, the first thing you want to do is enda pale kama uko na vision, umevisualize what you want to do there. What is your intention of going there? Because mshahara ya Oga Obinna obvious ita come to an end. Hakuna mtu kuandika forever. Oga Obinna anaweza kuandika juu sasa we ni hype yako. Hype yako imefika, so lazima utumie hiyo hype vizuri. Hiyo hype ikiisha, unafaa kuwa umejipanga juu mzee atakwambia ni aje, thanks, we've worked together very well. I think it is another season and I will have another person to be doing what? To be helping me to host or serve or something like that. Manzi wa Facebook amekuwa hapo, ule kijana wa sijui anajifanyanga mama amekuwa hapo. Haya, kuna watu wengine wamekuwa hapo before. So you need to plan yourself. We unaenda pale kazi ni kupeana mabwenye, si wanaume unarukaruka, alafu unakuja kusema venye unakuluanga. Oh my goodness. Sasa hiyo mdomo na kuongea ujinga imefanya Oga Obinna akaachisha udem kazi. Mbesa fanya hivi, we cannot continue working together because you have actually pulled my name into dust, into madness. I have worked for my name to be here. I am this kind of a person, utanipata nikipiga mdomo sijui nini nini nini. Wewe umeenda unanianika huko. Ni namna gani? Sasa msichana amepoteza pale anamwagia mtama, pale anakulia. Na unajua the worst part ni nini? Kutumia platform ya Oga, udem angetengeleza link zingine mbaya sana. Juu Oga pale ako blessed kuhost watu almost all varieties of people. Utapata amehost politician. Kuna politician anaweza come tu pale akupatie kazi even serious. Au kwa umepanga lakini usikie msee ametokea hapo. Unaambia tu Oga ni aje bro, manze. Kuna kajob nimepata kama unaweza niruhusu nikachape. Ama kuna ka contract kamekuja 2-3 days naomba unipatie ruhusa. I don't think anaweza kunyima hivyo. So which means unaweza make my links hapo. You might not make money as per se like intention at you nita make the mob kutoka kwa show ya Oga, but unaweza connect, unaweza get links hapo and then use those links to actually accelerate your growth.
But it's okay, tumefungwa, tumejua tushafungwa, but hakuna kitu inani hurt kama sisi kufungwa, but tumezoea tu, but it's okay. Mimi kwanza nimetoka mbali sana. And I'm just that it's okay. Ni hali ya dunia by the way. Tumepigwa na makuzo. I cannot deny it by the way. Tumepigwa, yeah, tumepigwa, but shida ni mimi niliwekea Man U kisha I even used my own money. He betted for Man U, but it happened, it happened. It's okay.
We wadaku, si tulisema udaku ni lazima. Kama wewe unajuanga una postingi quotes za Mungu, wewe sio mdaku, enda uko dili na Mungu. Sisi wadaku wenye tutaenda kwa moto, wacha tudakue. Sasa siamsikii kule kwa kina Oga Obinna, Pamela aliachishwa kazi chini ya maji. Sasa siamsikii aje, ni story yenye takani kutoka nje. Sasa siamsikii Pamela alipatwa na Maneasia. Ni Manase ama ni Munaesia? Huyo Munesi. Na sasa si mimi najua Munesi ni mtu ako na familia. Ah, hata hiyo sio shida. Mahali shida yangu inakujia ni sasa unajua Oga Obinna akawaita. Ango akawaita, akawakalisha chini, akawaongelesha. Mtafanya mapenzi hapa kwangu ama mtafanya kazi? Juu tunafanya kazi. Sasa usikie aje watu wakajam, Pamela akajam, Mnaizi akajam. Sasa si wakaenda na ikakuwa ikiwa tu secret yao. Sasa simsikie aje the following day Oga Obinna akafikiria maybe ilikuwa maasira waliondoka watakuja kazi. Sasa hawakukuja kazi. Na sasa si unajua Oga ni ule the top. Yeye huanga pangwingwi na yeye ajali rules. Si yeye aka move on. Sasa ilikuwa tu siri, but we nimewaambia Pamela yuko kwa Oga Obinna. Na venye tuliona Pamela ndiye atalast pale after baby wa baby ametoka. Wa, sina lawyer. Pamela mkinikujia mjue mimi sina lawyer. Mimi ni yatima. Mimi ni yatima. Alafu mimi sinanga lawyer. Babangu alikufa long time ago, 2 or 3. Sina mtu mwenye ataenda kunichukulia bail ya kwenda kotini. Sina. Anyway, ni udaku tu. Tunasema tunasengenyana. Teros, nimeenda. Piga nini huko yenyewe, mtajua wenyewe.
We, hii umbea imenifikia hata before ninawe uso vizuri. Yaani Obinna alifuta Pamela kazi. Pamela alifutwa kazi kwa Obinna. Nasikia vibaya sana hii umbea imenifikia je ya mwisho. 'Cause last Monday but one, I think last Monday, sikuona Pamela akiserve guest. Ni Diaperman alikuwa na serve. Nikasema ah, labda Pamela ameenda nyumbani, it's late, da da da. Yeah. Sasa leo ndio hii bado na watch. Ndio napata umbea Pamela alifutwa kazi. The reason being, I don't know. Mimi natakanga niweke reason nikiwa na evidence. Hata nikipelekwa kotini nasimama na evidence. Okay? Sasa the problem, as we are waiting for the reason why Pamela amefutwa kazi, because there must be a reason. The problem with me or with Pamela is like, why is she disgracing Obinna? Okay, ajaongelelea Obinna vibaya, hajasema anything bad about Obinna, but how she is behaving right now after kufutwa kazi, it's just a disgrace to Obinna. Obinna doesn't raise you from where you are ufike hapo nini. You remember the situation of Demu wa Facebook. Demu wa Facebook alikuwa mtu wa macomebacks. Unamwambia hii anakupea yenye hautaamka kesho. Una understand? But nowadays I always wonder, nilikuwa napenda hiyo Demu wa Facebook wa kitambo, akikupea comeback moja hautaamka. But Obinna build her from that. Sahiyo Demu wa Facebook huwezi sikia comeback zake mbaya mbaya. Kama zile za kitambo. Huwezi sikia hizo comeback mbaya mbaya. But Pamela sahii ameanza kulewa kwa live. Pamela ameanza kutumia zile words za Mrs. Otuoma, zile ma words za TikTok machafu chafu, of which she was not like that, of which where she was working from, we didn't expect akuwe na matusi kama hiyo. Pamela idwanyori nyaumewe idwanyori we hey. I remember, okay, she hasn't say anything bad about Obinna, but how she's behaving is literally Literally bad. Yani it's just disgracing Obinna and influence Obinna and brand ya Obinna kabisa, because uki show me your workers, I show you who you are, something like that. When Obinna stopped working with them on Facebook, we've never known the reason why. Even though walituambia contract ilisha, but still we don't know the reason why they stopped working together. And Demu wa Facebook has never misbehaved or says anything against Obinna. Obinna himself, like they have really act maturely. The same to Baba County and Mama County. Of course, they stopped working with Obinna and there is a reason behind it. But none of them has ever stood and say, ati Obinna alinifanyia hivi ama Baba County alinifanyia hivi. They act maturely. Na hawajaienda TikTok wa misbehave the way I've seen Pamela misbehaving. And she has just worked 8 months kwa Obinna, if I'm not wrong. Pamela mama, this is the wrong reason. Ukiona, unajua she is being taken away by hizi matusi za kina watu na watu wanaendelea na hizo matusi wakina Otuoma, akina Hannah Benta, akina Cindy wanatumia negative na wako juu, wako na magari, wako na mashamba. So maybe she thinks if she uses those words ata trend, atafanya nini, atakuwa mkubwa. But you don't do what others do because it will not work for you. You know? Hiyo ndio nafikiria anafanya. Sasa ameanza kutumia maneno machafu and I was like, is this the same Pamela? Eh? Is this the same Pamela? Pamela ungeficha makucha kwanza. Pamela hata de Obinna ameangalia toka akasema, "Eh, hey, huyu naye angefika pale pale nilifikisha Demu wa Facebook. Ah, huyu ange yara ndoze kesondo, yara ndoze ketete money, to be honest, because hajafika hata, hakuwa amefika hata level 2, to be honest. Hakuwa amefika hata ajengee wazazi ama abuy ka kitu. Like, let me tell you, the influence of this lady inaenda kuanguka. This I'm honest, I'm not trying to be sijui simpendi Pamela ama nini, but Pamela, jina Pamela inaenda kupunguka, inaenda kuisha, tunaenda kuisahau. The same as Baba County. Baba County, I remember when he was, me, I'm talking the facts. I don't hate anybody. I'm talking the facts. Baba County venye alikuwa anafanya kazi na Obinna, we could see views, YouTube views. Akipost anything, anapost Obinna akiingia job, anapost wako Kitale, wapi wapi. He was really getting views. But nowadays views haziko. So even YouTube depends with the whom you are working. Hata ndio maana huwa unaona mtu anapost kitu na anaweka hata title yenye iko na someone mwenye ako na influence. Demu wa Facebook, she has tried because she's a comedy, same as Obinna. Obinna pia na yeye, though views zao haziko venye zinakuanga zabe, views haziko kama venye zilikuanga za umbea na yeye na Demu wa Facebook. Hiyo inaitwa aje? Umbea weekend whatever, ilikuwa nimesahau. Haiko hivyo, but at least they have views. Obinna has views, Demu wa Facebook at least have views. They don't have that views venye walikuwa nayo kitambo. But Baba County views zimeanguka kabisa because he's not working with whoever was giving him influence. Pamela, unaenda kusahaulika kama mama. Ingia tu kwa hiyo matusi, it's okay. Hapo tutakukumbuka na matusi, uta trend. But it will not work for you the way it's working for other people. Pamela hadi ameanza kulewa. Kienyeji gari wenye watu walikuwa wanamuita mganga. Hata hakuwa na shape. Amepata matako akakuwa zile za, let me not judge because I'm not sure about the reason, but umbea lazima ikuje inbox.